Na mwandishi wetu. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda amewasili wilayani Hanang' mkoani Manyara kwa ajili ya kuangalia hali ya uokoaji inavyoendelea kutokana na mafuriko yaliyotokea usiku wa kuamkia Disemba 3 mwaka 2023 na kusababisha vifo vya watu 49 na majeruhi 85 mpaka sasa. Jenerali Mkunda amewasili kwa njia ya anga kwa kutumia helikopta ya jeshi na kuelekea katika kijiji cha Gendambi ambacho kinaelezwa ndicho chenye maafa zaidi. Kutokana na tukio hilo, bwana mmoja ajulikanaye kwa jina la Fanuel John ambaye amelazwa katika zahanati ya kijiji cha Gendambi ameeleza kuwa amepotezana na mke na watoto 6, ambapo baada ya maji kusomba mti waliojificha walitawanyika kusikojulikana. Anasema kwamba, na hapa namnukuu, "Tukiwa ndani ya nyumba nikasikia sauti ya korongo linamwagika kwa nguvu, kumbe ni sauti ya maji. Nikaamuru tutoke nje, tukapanda mti mkubwa, mara tukaona miti yote imelazwa ikatuangusha, tukasombwa na maji." Mwisho wa kunukuu. John bado anaendelea na matibabu akiwa chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya kituoni hapo, akiwa bado hafahamu ni wapi familia yake ilipo.